إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، tunaendelea katika risala hii Shahrullah al-Muharram. Leo tunaondokea ukurasa 16, tarikhu yaumi Ashura, tarehe ya siku ya Ashura. Jaa fi sahihaini, imekuja hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. An ummi al-mu'minina Aisha radhiallahu anha, imepokewa kutoka kwa mama wa waumini Aisha, Allah amridhie, qalat, amesema kana yaumu Ashura, ilikuwa siku ya Ashura, tasumuhu Quraishu, walikuwa wakifunga Makuraishi siku ya Ashura, walikuwa Makuraishi wanaifunga fil jahiliya, katika jahiliya, kabla ya Uislamu, kabla Mtume sallallahu hajaja akawalingania Makuraishi, kabla Mtume hajapewa utume, au Makuraishi walikuwa wanaifunga yaumu Ashura. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu fil jahiliya, na Mtume vile vile alikuwa akifunga kabla hajapewa utume, kabla hajapewa utume akifunga katika jahilia, kipindi kile ambacho utume bado. Naye Mtume akifunga, unakuta Makuraishi wanafunga na yeye alikuwa anafunga. Falamma qadima almadina tasamahu, Mtume sallallahu alipofika Madina alikuwa anaifunga funga hiyo ya Ashura. Wa amara bisiyamihi, na akamrisha kufunga siku hiyo ya Ashura. Falamma furidha Ramadhanu, ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani, taraka yauma Ashura, aliacha funga ya Ashura. Kuiacha bimaana sio yani kuiacha ile fardhi yake, maana ilikuwa ni fardhi. Sasa kuiacha ile fardhi yake akaacha, lakini ikawa ni sunna. Faman shaa swamahu, anayetaka anafunga, wa man shaa tarakahu, na anayetaka anaiacha. Maana ikawa ni mustahabu sasa, sio fardhi. Mwanzo ilikuwa lazima kufunga, kwa ni fardhi kabisa kufunga, lakini baada ya kuja Ramadhani ikawa imebakia kwamba ni istibab, anayetaka anafunga na alikuwa anataka anaiacha, bimaana imekuwa sasa sio fardhi. Lakini pamoja na hivyo walikuwa masahaba hawaiachi, wanafunga na kuwazoesha watoto wao kufunga siku hiyo kama tutakavyoona katika hadithi. Kwa hivyo funga hii ilikuwepo tokea Maka, Mtume alikuwa anafunga kama jana tulivyoeleza. Tokea Maka Mtume sallam akifunga katika jahilia kabla Uislamu, na Makuraishi vile vile walikuwa wanaifunga siku hii. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Falhadithu dalilun ala anna ahla al-jahiliya kanu yaarifuna yawma Ashura. Hii hadithi ndani yake kuna dalili ya kwamba watu wa jahilia wale waliokuwepo katika zama kabla Mtume sallallahu kutumwa kwamba ni mtume, katika zama za ujahilia kabla ya utume, kanu yaarifuna yauma Ashura, walikuwa wanaitambua na wanaijua siku ya Ashura, walikuwa wanaijua. Wa annahu yaumun mashhurun indahum, na kwamba ni siku maarufu inayojulikana kwa wao, walikuwa wanaijua siku ambayo ni mashuhuri wanaijua. Wa annahum kanu yasumunahu, na kwamba ahlul jahiliya Makuraishi Walikuwa wakifunga siku hiyo ya Ashura. Wakana Nabii sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaifunga siku hiyo aidha, vile vile alikuwa anaifunga. Wastamarra ala siyamihi qabla alhijra, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kufunga yaumu Ashura kabla hijra, ni kabla hajaenda Madina alikuwa anafunga, yuko Maka anafunga. Walam yaamuru nnasa bisiyamihi, na Mtume hajawaamrisha watu kufunga. Walam yaamuru nnasa bisiyamihi, hajawaamrisha watu kufunga. Wa hadha yadullu ala mustamarra ala siyamihi qabla alhijra walam yaamuru nnasa bisiyamihi, wa hadha yadullu ala qudsiyati hadha alyawmi, na hii inaonyesha juu ya utukufu wa siku hii kwamba walikuwa wanafunga tokea zamani, kuonyesha kwamba hii siku ni tukufu. Wa adhimu manzilatihi, na cheo chake ni kikubwa, inda al-arabi, mbele ya Waarabu. Ilikuwa ina cheo siku hii kikubwa sana. Fil jahiliya, tena katika jahiliya, kabla Uislamu, kabla bi'athati nabii sallama, ndio hapo ndio anafahamisha nini jahiliya, kabla Mtume sallam hajatumwa kwamba yeye ni mtume, kabla hajatumwa kuwa mtume, basi Makureishi walikuwa wakifunga funga ya Ashura na Mtume sallama alikuwa akifunga na Makureishi. Walihadha kanu yustiruna fihi alkaaba, kwa ajili hiyo walikuwa siku hiyo ya Ashura Alkaaba wanalivisha guo, walikuwa Alkaaba wanalivika guo, guo wanalibadilisha na wakilivisha ile siku ya Ashura. Makureishi hao, eh? Kwa sababu gani? Kwamba siku hii ni tukufu na Alkaaba ni tukufu, acha tulivishe guo katika siku hii, kama fi hadithi ya Aisha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha aidha vile vile radhiallahu anha, Allah mridhie, qalat, amesema mama Aisha, kanu yasumuna Ashura, walikuwa watu yani wakifunga siku ya Ashura kabla an yufradha Ramadhanu, kabla Ramadhani haijafaradhishwa, kabla Ramadhani haijafaradhishwa wakifunga siku ya Ashura. Wakana yauman, na ilikuwa siku hiyo ya Ashura ni siku ambayo tasturu fihi alkaaba, ilikuwa ni siku ambayo tustaru fihi alkaaba, Kaaba linavishwa guo. Ilikuwa ni siku ambayo Kaaba wanalivisha guo. Alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, amesema Imam al-Qurtubi, hadithu Aisha, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Allah amridhie, yadullu ala anna sawma hadha al-yawmi, inafahamisha juu ya kwamba funga ya siku hii, funga ya siku hii ya Ashura, kana indahum ma'lumun, kana indahum ma'lumu almashru'iyyati walqadar, ilikuwa kwa wao inajulikana sheria yake na cheo chake. Hii siku ilikuwa kwa wao inajulikana sheria yake na cheo chake. Walaallahum kanu yastaniduna fi sawmihi, na huenda ikawa walikuwa wanaiegemeza katika kufunga kwake, ila annahu min shariati Ibrahima wa Ismaila, kwamba ni katika sheria ya Nabii Ibrahim na Nabii Ismail salawatullahi wasalamuhu alayhima. Fa innahum, kwa sababu wao Makuraishi, kanu yantasibuna ilaihima, walikuwa wakijinasibisha kwa Nabii Ibrahimu na Nabii Ismaili, kwamba sisi dini yetu tunafuata Ibrahimu na Ismaili. Kwa hivyo siku hii alikuwa akifunga yeye Nabii Ibrahimu na Nabii Ismail, kwamba Nabii Musa kaokolewa na sisi tunafunga. Lakini Kama anavyosema Qurtubi kwamba walikuwa wanaiegemeza kwamba ni siku tukufu, wao walikuwa haipeleki kwa Nabii Musa, wao walikuwa wanaipeleka kwa Nabii Ibrahimu na Nabii Ismail, kwamba ni siku tukufu, Nabii Ibrahimu akifunga na Ismail akifunga. Lakini ni mawazo ya nani? Ya Imamu Qurtubi mwenye tafsiri ya Jamiul Ahkami. Sawa, eh? Hiyo ndio mawazo yake. Fa innahum kanu yantasibuna ilaihima, kwa sababu Makureishi walikuwa wakijinasibisha kwa Nabii Ibrahimu na Nabii Ismail, wayastaniduna fi kathirin min ahkami alhaji wa ghairihi ilaihima, na mengi wakiegemeza katika masala ya hukumu za hija wakiegemeza kwa Nabii Ibrahim na Ismail katika hukumu za hija na mambo mengine katika mambo ya hukumu wakiegemeza kwa Ibrahim na Ismail. Kwa hivyo anasema huenda na ili jambo hili la kufunga Makureishi Ashura kwamba wameliegemeza kwa Ibrahimu na Ismail. Hukumu somi yauma Ashura, hukumu ya kufunga siku ya Ashura, nini hukumu yake? Saumu Ashura, funga ya Ashura, kana wajiban fi awali al-amri, mwanzo ilikuwa ni wajibu kufunga, sio sunna, ni wajibu. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa kufunga Ashura ni wajibu fi awali al-amri baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina ala sahihi, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina, kuhajiri akaenda Madina, katika kauli iliyokuwa sahihi kwamba Ashura ilikuwa ni wajibu, min qauli ahli al-ilmi, katika kauli mbili za wanazuoni, katika kauli mbili za watu wenye elimu kwamba funga ya Ashura mwanzo mwanzo Mtume alipokwenda Madina ilikuwa ni wajibu. Lithubuti al-amri bisawmihi, kwa kuthibiti amri juu ya kufunga kwake funga hiyo, kama fi hadithi Salama ibn al-Akwa radhiallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salama ibn al-Akwa Allah amridhie, qala, amesema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min Aslam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha mtu katika kabila la Aslam, an adhin fi nnasi, alimwambia watangazie watu, an adhin fi nnasi, watangazie watu, anna man kana akala, kwamba yoyote aliyekula, ilikuwa ni siku ya Ashura ile, kwamba yoyote yule aliyekula falyasum baqiyata yaumihi, ajizuie afunge hii siku ambayo imebakia. Kashakula alikokula, sasa hivi ajizuie afunge, yani huo muda uliobakia katika siku yake asile tena, afunge. Waman lam yakun akala, na yule ambaye hakula mpaka sasa hivi hajala, falyasum, afunge, asile afunge, kuonyesha kwamba funga ya Ashura ni wajibu. Anaamrisha mpaka yule aliye kasahau au kala hajajua yeye kama ni Ashura akala, basi ajizuie, hamna kula tena, ikamilishe funga. Na yule ambaye hajala basi afunge. Fa inna al-yawma, kwa sababu leo yaumu Ashura, ni siku ya Ashura. Kwa hivyo ni siku ya Ashura, haitakiwi mtu kula, bali anatakiwa afunge. Hii inaonyesha wajibu wa funga ya Ashura mwanzo mwanzo. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Walamma furidha Ramadhanu, ilifaradhishwa funga ya Ramadhani fi sanati thania, katika mwaka wa pili min alhijra, mwaka wa pili hijria, nusikha wujubu saumihi, ikafutwa ule wajibu wa funga ya Ashura. Wajibu wa funga ya Ashura ukafutwa wajibu wake, wa baqiya alistihbabi, ikabakia kwamba ni vizuri kufunga, ni katika jambo linalopendezeshwa kufunga, yani ni sunna, sio fardhi tena. Falam yaqa al-amru bisawmi Ashura, Na haikupatikana amri ya kufunga funga ya Ashura illa fi sanatin wahida, isipokuwa ilikuwa ni mwaka mmoja tu. Sababu mwanzo mwanzo alipokuwa na Madina ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Hijiria tayari Ramadhani hapo imefaradhishwa. Kwa hivyo ilipatikana kwamba ni mwaka mmoja tu. Wa hiya asanatu thaniya min alhijra, ni mwaka wa pili hijiria, yani itakuwa mwanzo mwanzo. Haithu furidha Ashura, kwamba mwaka huo imefaradhishwa funga ya Ashura fi awaliha, mwanzo wa mwaka wa pili. Mwanzo wa mwaka wa pili ndio kufaradhishwa funga ya Ashura. Thumma furidha Ramadhanu, kisha ikafaradhishwa Ramadhani baada muntasifiha, baada ya nusu yake, baada ya nusu yake. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa ni fardhi Ashura, katikati ikaja ikafaradhishwa nini? Ikafaradhishwa funga ya Ramadhani. Hivyo Mtume ndio akasema anayetaka sasa atafunga, alikuwa anayetaka atafunga, alikuwa hakutaka kwa sababu ni istihbab basi. Thumma azama an-nabiy sallallahu alayhi, kisha Mtume akaazimia fi akhiri umrihi, mwisho wa umri wake, ala alla yasumahu mufrada, kwamba hatofunga peke yake yo Ashura. Akaazimia kwamba hatoifunga peke yake siku ya 10 tu peke yake, bali yasumu qablahu al-yawm tasi, lakini atafunga kabla ya funga hiyo ya 10, atafunga kabla yake siku ile ya 9. Akaazimia Ashura ni ile siku ya 10, kwa hivyo akaazimia kwamba atafunga siku ya 9 kama sayati insha Allah, kama itakavyokuja insha Allah dalili hiyo. Wa hiya sura min suwari mukhalafati ahli alkitabi, na hiyo ni sura au ni picha miongoni mwa picha ya kwenda kinyume na ahli alkitabi, fi sifati siyamihim, katika sifa ya funga yao. Wao wanafunga, hivyo tunatakiwa tuende kinyume nao. Wao wanafunga siku 10 tu, ile ya 10. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuende kinyume nao. Kwa hivyo sisi tutafunga na ya 9 na ya 10. Tutafunga siku ya 9 na ya 10 kwa ajili ya kwenda kinyume na ahlul kitabi na Yahudi. Fadhlu sawmi yaumi Ashura, fadhila ya funga ya siku hii ya Ashura ina fadhila zake, thawabu zake, unapata thawabu nyingi tu kwa kufunga funga hii ya Ashura. Yukaffiru as-sanata al-madhiya, usamehe dhambi ya mwaka uliopita. Allah husamehe madhambi ya mwaka uliopita. Fa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, min hadithi Abi Qatada al-Ansari, katika hadithi ya Abi Qatada al-Ansari radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yaumi Arafa, aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Faqala, Mtume akasema, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, husamehewa au husamehe dhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja, mwaka uliopita na mwaka unaokuja, funga ya Arafa hiyo. Wasuila an sawmi yaumi Ashura, na kaulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Faqala, Mtume akasema, ukaffiru sanata almadhiya, husamehewa dhambi mwaka uliopita. Na hizi ni zile dhambi ndogo ndogo. Itifaku ulama wa ahlusunna kwamba ni dhambi zile ndogo ndogo iliyokuwa sio madhambi makubwa. Madhambi makubwa mpaka kwa toba, ulete toba au Allah kustiri, ulete toba au upate rehema za Allah. Lakini kinyume cha hivyo tunasema ni dhambi zile ndogo ndogo. Dhakara al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu', ametaja Imam an-Nawawi Allah mrehemu katika kitabu chake cha Majmu' hadithu Hadithi hizi tufidu hadha almaana, inaleta maana hii. Wa minha, miongoni mwa hadithi hizo hadithu Uthman radhiallahu anhu, ni hadithi ya Uthman Allah mridhie, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema ma min imri'in muslimin, hakuna mtu Muislamu tahdhuruhu salatu maktuba, ambaye anahudhuriwa na sala ya fardhi. Hakuna Muislamu yoyote ambaye amehudhuriwa na sala ya fardhi, fayuhsinu wudhuaha, akautengeneza uzuri udhu wake, khushuaha, na akasali vizuri kwa khushui, wa rukuaha, karukuu vizuri, illa kanat lahu kafara, isipokuwa itakuwa hiyo sala kwake yeye ni kifutio cha madhambi. Kafara ni kifutio cha madhambi, lima qablaha, kufutwa madhambi yale yaliyopita kabla yake, mina dhunubi, miongoni mwa madhambi. Malam yuta kabira, maadamu hajafanya madhambi makubwa. Malam tuta kabira, maadamu hajafanya madhambi makubwa. Wadhalika dahru kullu, na hayo ni mwaka mzima. Yani kila akisali kati ya udhu, katengeneza vizuri udhu, anasamehewa madhambi yake maadamu hajafanya madhambi makubwa. Ina maana anasamehewa dhambi zake ndogo ndogo, na hayo mwaka mzima. Kila kitu ya udhu kisali, dhambi zake zinafutwa, lakini zile ndogo ndogo. Wa Nabi Hurairah radhiallahu anhu, nimepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira Allah mridhie, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salawatul khams, sala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki nzima hiyo. Kafaratun lima bainahunna, ni kifutio cha madhambi yale ambayo yapo baina yake, yani katikati yake hapo, yani sala dhuhuri mpaka alasiri, madhambi hapo yanafutwa hapo katikati. Alasiri mpaka magharibi, madhambi aliyofanya hapo katikati yanafutwa, hivyo hivyo mpaka mwisho. Waljuma ila aljuma, Ijumaa mpaka Ijumaa. Kwa hivyo Alhamis, Ijumaa na dhambi yanafutwa mpaka inakuja Ijumaa nyingine inafutwa dhambi hapo katikati. Haya ina kifutio cha madhambi malam tughush alkabair, maadamu hajafanywa madhambi makubwa. Maadamu hajafanywa madhambi makubwa, basi anafutiwa yeye madhambi. Thumma qala al-Imam an-Nawawi, kisha akasema Imam an-Nawawi baada kuzielezea hadithi kama hizo, wa huwa al-asahu, na hii ndio sahihi zaidi, al-mukhtar, iliyokuwa imechaguliwa, annahu yukaffaru kulla dhunubi saghairi, kwamba hufutwa dhambi zote ndogo. Wa taqdiruhu, na kukadiriwa kwake inakadiriwa, yughfaru dhunubuhu, husamehewa dhambi zake, kulluha, zote, illa alkabair, isipokuwa kubwa. Ndio takdiri yake inakadiriwa hivyo kwamba dhambi zake zote zinafutwa isipokuwa kubwa, kubwa mpaka kutubu. Qala al-Qadhi Iyadh, amesema Qadhi Iyadh rahimahullah, hadha al-madhkuru, hili lililotajwa hapa, fil ahadithi, katika hadithi, min ghufrani saghairi, katika kusamehewa madhambi madogo, duna al-kabairi, pasina madhambi makubwa, wa madhhabu ahli sunna, ndio madhehebu ya ahli sunna, kwamba yanaofutwa ni madhambi madogo tu. Huo ndio msimamo wao ahli sunna. Wa anna al-kabaira, na kwamba madhambi makubwa, inama tukaffiruha tauba, kusamehewa kwa kuleta toba. Mtu anaazimia kwamba hatofanya, kwanza anajing'oa katika ile jambo, naacha, anaazimia kwamba hatarejea tena na anajuta, kwa nini mimi nikafanya. Hiyo ndio toba. Tukafiruha atauba, dhambi makubwa usamehewa kuleta toba, au rahmatullahi taala, au rehema za Allah mtukufu. Mtu agubikwe na rehema za Allah, basi ndio atasamehewa madhambi hayo.
Lakini kinyume kija hadithi kama hizo tulizosoma na mfano wake ni kwamba zinazosamehewa ni dhambi zile ambazo ni ndogo ndogo. Dhambi ndogo ndogo zinasamehewa kwa kusali, kwa kufunga, kwa kutia udhu. Baadhi ya dhambi zinaondoka kwa kunyanyua hatua kuelekea msikitini baada ya kutia udhu, baadhi ya dhambi ndogo ndogo hizo zinadondoka na namna kama hiyo. Katika hadithi nyingine zinadondoka, Mtume akautikisa mti kama majani ambavyo makavu ambayo yanaanguka hivi, ndivyo mtu anamdondoka madhambi kutoka katika mwili wake. Kana Rasulu sallama yatlubu fadlahu ala al-ayami, Mtume sallama alikuwa anatafuta ubora wake siku hiyo ya Ashura kuliko masiku mengine. Fa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokewa kutoka Ibn Abbas Allah amridhie yeye na babake, wasuila an saumi Ashura, Mtume sallallahu aliulizwa kuhusiana na funga ya Ashura, faqala, akasema ma alimtu. Aliulizwa suila ni yaumi Ashura, aliulizwa Abdullah ibn Abbas kuhusiana yaumi Ashura, faqala, akasema ma alimtu anna Rasul sallallahu sama yauman, sijui mimi kama Mtume sallallahu amefunga siku ambayo yatlubu fadlahu ala alayami, ambao anatafuta ubora wake juu ya masiku mengine, illa hadha alyawmi, isipokuwa siku hii, kwamba siku hii ndio alikuwa anafunga kwa kujua kwamba hii ni siku bora kuliko siku zote. Wala shahran, wala sielewi kwamba kafunga mwezi wowote, illa hadha shahr, isipokuwa mwezi huu, yani Ramadhana, yani Ramadhani, kwamba sijaona kwamba kuna mwezi ambao anafunga kwa sababu ya fadhila juu ya mwezi huo kuliko miezi mingine, kuliko mwezi huu wa Ramadhani. Hadithi hiyo mfano wake tumeshaisoma katika darasa ya jana. Iqtidau binabiillahi, kumfuata mtume wa Allah. Iqtida binabiillah, kumfuata mtume wa Allah, kalimihi Musa, na msemaji wa Allah ambaye ni Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wa shukran, na kushukuru lineemati, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Nabii Musa ambayo ni kumwokoa, binajati Musa, neema kushukuru kwa neema yake Allah kwa kule kuokolewa Nabii Musa, wa man ma'ahu minal mu'minin, na wale waliokuwa pamoja naye katika waumini. Nabii Musa aliokolewa siku hiyo ya Ashura na Uislamu akaokolewa. Kwa hivyo kufunga ni kushukuru neema ya Allah na kwamba unafuata Nabii Musa kwa sababu yeye ndiye alifunga kumshukuru Allah. Kwa hivyo na sisi tunamfuata Mtume Musa. Fa Rasulullah sallallahu, Mtume sallallahu ina kadima al-Madina, alipofika Madina, raa al-yahuda tasumu Ashura, aliwakuta Mayahudi wanafunga funga ya Ashura. Qala, Mtume akasema, ma hadha, hii ni kitu gani? Qalu, wakasema wale watu wa Madina, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Yaumun salihun, hii ni siku ambayo ni njema. Hadha yaumun, hii ni siku ambayo najja Allahu bani Israila min aduwihim, Allah amewaokoa Bani Israil kutoka kwa maadui zao. Najja na riwaya nyingine imekuja anja, yote ni sawa. Allah amewaokoa Bani Israil kutoka kwa adui wao Firaun. Kwa hivyo faswamahu Musa, siku hii Nabii Musa akafunga. Qala sallama, Mtume sallama akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi na haki zaidi kwa kumfuata Musa kuliko nyinyi. Faswamahu wa amara bisiyami, Mtume sallama akaifunga siku ya Ashura na akaamrisha juu ya kufunga kwake ifungwe.
Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim.